Hatimaye rais mstaafu wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameamua kujiuzulu katika nafasi ya mwenyekiti wa chama cha muungano wa Azimio la Kenya, wadhifa ambao ameweza kushikilia zaidi ya mwaka mmoja. Katika barua ambayo iliweza kuandikwa kuelekea kwa kamanda wa polisi wa jimbo la Nairobi Bwana Adam Bungei, iliweza kudhihirisha kwamba rais huyo mstaafu hatimaye ameweza kujiuzulu na masuala ya kisiasa na kuamua kuendelea na maisha mengine hivi sasa. Na sasa aliyepewa mwenyekiti huo ni ndugu Wycliffe Ambeta Oparanya. Kwa mujibu wa barua hii inaonyesha amesaini kama mwenyekiti wa chama cha Azimio cha hapo nchini Kenya. Yote haya nikukumbushe yameweza kutokea kutokana na kuwapo kwa shinikizo la muda mrefu kutoka kwa naibu rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine kutokea chama cha muungano wa Azimio la Kenya kumtaka rais huyo wa zamani au rais mstaafu wa nchi ya Kenya kuweza kujiondoa katika wadhifa huo. Barua yenyewe inasema, imeandikwa Ijumaa 19 Machi 2023, nitainukuu kwa lugha ya Kiingereza. Attention OCS, Central Police Station, Nairobi. Dear Sir or Madam, we notify you that on Monday, 12th March 2023, we will holding a procession within the Nairobi metropolitan area. Kindly provide us with security for the same. Kind regards. Then barua inamaliza kwa kusema H.E. Dr. Wycliffe A. Oparanya, Chairman Azimio Executive Council. Je, maoni yako ni yapi mtazamaji kuhusiana na hatua hii ambayo ameichukua rais huyu mstaafu wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta, tena ukizingatia kinachoendelea sasa nchini Kenya? Mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na Mungu akubariki.
Attention OCS Central Police Station, Nairobi, and it reads, Dear Sir stroke Madam, we notify you that on Monday 20th March 2023, we will be holding a procession within the Nairobi metropolitan area. Kindly provide us with security for the same. Kind regards, His Excellency Dr. Wycliffe A. Oparanya, Chairman of Azimio Executive Council. In case you missed it, let me repeat it. Kind regards, His Excellency Dr. Wycliffe A. Oparanya, Chairman of Azimio Executive Council.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.